Sasa Mheshimiwa Mpina anapaswa abebe vitu vyake ili aende kutumikia hiyo adhabu ambayo amepewa na Bunge. Kwa hiyo wakati anajitayarisha kubeba vitu vyake, na mimi nitakuwa nasimama kueleza mengine. Mheshimiwa Mpina, tunakushukuru sana. Waheshimiwa wabunge, kwa adhabu hiyo ambayo imetolewa na Bunge leo inamaanisha kwamba mkutano huu ambao utakwisha Ijumaa, vikao ambavyo Mheshimiwa Mpina atakuwa hajahudhuria vinaanza kesho, lakini kwa sababu kwa utaratibu wetu kikanuni, bunge linapoazimia manake bado tuko hapa kwenye kikao, na unapomwambia mbunge atoke manake adhabu inaanza kuhesabiwa leo, kwa sababu akitoka manake hawezi kurejea kuanzia sasa. Sasa kwa ufafanuzi ni kwamba vikao vitano vinahesabika kuanzia leo mpaka Ijumaa, alafu bunge linalofuata lina vikao 9. Kwa hivyo na bunge linalofuata lina vikao 9. Kwa hiyo ikijumlisha na hivi vitano inakuwa 14. Kwa hiyo kikao kimoja cha bunge la mwezi Novemba hatahudhuria, atahudhuria kikao cha pili cha mwezi Novemba. Kwa hiyo hicho ndio kipindi ambacho atakuwa nje ya hili eneo la bunge, na kama ilivyo ada hataruhusiwa kuja kwenye maeneo ya bunge na hataruhusiwa kufanya kazi zinazohusu bunge. Waheshimiwa wabunge, nitumie fursa hii kuishukuru sana kamati yetu ya bunge kwa kazi ambayo wameifanya katika kipindi hiki kifupi ambacho walikuwa wamepewa kazi hii. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kufanya kazi hii kwa niaba ya bunge. Waheshimiwa wabunge, baada ya kamati yetu kuwa imekamilisha hii kazi, ni muhimu pia kutoa maelezo kidogo ili wote tuwe sawa, maana pia wako watu ambao kazi yao ni moja tu kwa ajili ya upotoshaji. Sasa kwanza, wabunge wote walioomba kwa ajili ya kuchangia hoja hii wamechangia. Hakuna mbunge hata mmoja ambaye hajapewa nafasi. Sasa yalikuweko mapendekezo kadhaa ambayo waheshimiwa wabunge hapa mmeyatoa na mmeshahojiwa. Kwa hiyo bunge limefanya maamuzi. Kwa hiyo isije ikaonekana sijui ni kamati, sijui nani kafanyaje. Kamati imeleta hapa na bunge limefanya maamuzi. Sasa hoja, waheshimiwa wabunge, wakati inaendelea hapa, wakati mkichangia, mlikuwa mnazungumza kuhusu hoja ya kudharau mamlaka ya spika, lakini wakati huo huo kudharau bunge. Sasa kuna wataalamu huko nje wanaweza kujitokeza na kusahau kwamba hata spika ni mwanasheria, wanaweza kusema sasa kwa nini alikaa yeye pale mbele wakati na yeye hoja ilikuwa inamhusu. Hainihusu hoja hii mimi kama mimi binafsi, nahusu mamlaka ya kiti. Kwa hiyo yeyote anayekuja kukaa hapa maana yake na yeye amedharauliwa. Kwa hivyo sio hoja ya Tulia, tutofautishe hapo, ni hoja ya mamlaka. Kwa hiyo yeyote anayekuja kukaa hapa, kwa sababu anakaa kwa niaba yangu, na sisi ndio tuliopewa kazi ya kusimamia utaratibu hapa bungeni. Kwa hivyo kukaa kwa spika, watu wasije wakasema hoja ilikuwa inamhusu yeye. Hii haikuwa hoja binafsi ya Tulia, ilikuwa ni hoja ya spika, na yeyote anayekaa hapa mbele anafanya kazi kwa niaba ya spika. Kwa hivyo hilo ni muhimu, nilifafanue kwa sura hiyo.